Fungua pamoja nami kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu. Injili ya Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu mlango wa 15. Tasoma mistari 10 ya kwanza. Luka Mtakatifu mlango ule wa 15. Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribia wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyeacha wale 99 na kwenda nyikani ili aende akamtafute yule aliyepotea hadi amuone? Naye akisha kumuona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo, kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wale wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au ni mwanamke gani aliye na shilingi 10 akipotelewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba yake na kutafuta kwa bidii hadi aione? Na akiisha kuiona, waita rafiki zake na jirani zake akiwaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimepata tena shilingi ile iliyopotea. Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele za malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Amen. Amen, watu wa Mungu. Basi pata nafasi ya kuketi. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hulaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu, huihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, yeye yu nami. Tuimbe hakika. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika Siku zote, siku zote, siku zote. Hebu mpe Yesu makofi ya shangwe kama ni kweli utakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana aliyeturuhusu asubuhi ya leo kuweza kukutanika. Mungu ametupa neema na kibali tena kuamka tu wenye nguvu na afya, pamoja na changamoto ya hali ya hewa.
Ukitaka kumjua mtu anayempenda Mungu, hakika atajitosa hata katikati ya mvua, aseme nitakimbia nyumbani mwa Bwana. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu ameendelea kutuheshimisha mno. Ni shukuru Mungu kwa ajili yako kakaangu mchungaji Bendera, asante kwa mwaliko huu. Tumefurahia kuwepo mahali hapa, tumejisikia kupendwa na Mungu mno, kwa sababu ametukutanisha na watu tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Kama nilivyokwisha kutambulishwa kwenu kwa majina yangu, naitwa mwinjilisti Joice Mshahara. Huwezi kunisahau, si ndio? Utasahau mwisho wa mwezi kweli? Basi ukikumbuka mwisho wa mwezi ujue umekutana na Mshahara, mwinjilisti wa usharika wa Kigogo. Nipende kumshukuru Mungu, ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa, lakini nimekuwa nikiwafuatilia sana kwenye mtandao, namna ambavyo mnamwabudu Mungu, namna ambavyo mnatembea, mnakuwa. Hakika niwape hongera sana. Mnastahili kumshangilia Mungu kwa ajili ya hiki ninachokizungumza asubuhi ya leo. Niliendelea kuwaona mkiwa wachanga, mkaendelea kukimbia, yaani kwenye ile stage ya kutambaa hamkutambaa, niliwaona mkiwa ng'ambo ya pili. Huyo ni Mungu peke yake anayestahili kurudishiwa sifa na utukufu mbele ya kiti chake cha enzi. Nilikuja huku miaka mingi sana iliyopita, kama miaka 10 na kitu, kwa mamangu mpenzi Salome Jengo, na nimeendelea kuwaona kwaya ya Tumaini wakiwa rafiki zetu kule Msasani. Mungu awabariki sana. Na jana nikawaona na nikakumbuka wimbo wao mmoja waliokuwa wakipenda kuimba. Nimejisikia kubarikiwa kuwepo katikati yenu. Ni mwinjilisti kiongozi wa usharika ule wa Kigogo. Wiki iliyopita tulikuwa na kaka Bendera pale kwetu kwa ajili ya binti yetu Maria ambaye tulimsend off Jumapili iliyopita, na jana akaweza kusimama kwenye hii madhabahu ya Mungu kuweka agano takatifu. Niwapongeze kwa ushirikiano na upendo niliouona kwenu. Hongereni sana. Lakini wengine nitakuwa si wageni kwenu, sura yangu mmeendelea kuiona kwenye TV yetu ya Upendo, na wiki ya mwisho ya mwezi wa 3 mpaka mwanzoni, ile Ijumaa Kuu nilikuwa nikihudumu katika ile madhabahu ya Morning Glory na Evening Glory. Tumehudumiana huko. Amina. Basi niingie kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Tumepewa leo kichwa kinachosema huruma za Bwana Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Mwambie mwenzako Yesu amekuwa mchungaji mwema. Tumesoma na kuelekezwa katika Injili ile ya Luka mlango ule wa 15, na tukapata kuona namna ambavyo Yesu anazungumza na watoza ushuru na Mafarisayo waliokuwa wakimuona akiingia wakati mwingine na kuketi na kula na kushirikiana pamoja na watu ambao wao waliwaona hawastahili. Na hapa ninatamani sana kufahamu au fahamu mchungaji ni nani. Mchungaji ana maana mbili. Maana ya kwanza, wakati mwingi Yesu alikuwa akipenda kufundisha kwa mifano ili kuwarahisishia wasikilizaji au watu wa eneo lake waweze kumuelewa kwa haraka. Na wakati mwingine alikuwa akipenda kutoa mafumbo na mithali ambazo wao walienda kuzitafsiri kulingana na mazingira ya kwao. Na hapa Yesu anasimama akijitambulisha yeye kama mchungaji. Haishii tu kuwa kama mchungaji, anasimama kuwa kama mchungaji mwema. Maana yake anasimama kuwa kama mchungaji mzuri. Maana yake anasimama kuwa kama mchungaji mtoshelevu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nikatamani tuangalie na tujifunze nini Baba na wewe mama ni kiongozi kwenye familia yako, watoto wako wanakufuata. Wewe mwenyekiti wa jumuiya, wewe mwanakwaya, wewe uliye kiongozi, ni kiongozi wa hilo kundi. Kwa hiyo kila mmoja ni kiongozi kwa sehemu ya kwake. Tukija kanisani tunamkuta mchungaji, mchungaji akiwa kiongozi wetu, na tunasema mchungaji kiongozi. Na mimi pale kwangu ni mwinjilisti kiongozi, kwa sababu mna wainjilisti wengine wako chini yangu. Unapochukua tafsiri hiyo ipate kukuelezea wewe ni kiongozi, usijitoe katika hiyo level. Ni kiongozi hata wewe uliye kaka na dada kwenye ile familia. Yamkini kuna watoto wanne watano waliozaliwa katika ile familia. Wewe ni kiongozi, wewe ni mchungaji wa wale wengine. Kwa hiyo pata tafsiri mbili, mchungaji aliyetafsiriwa kama mchungaji wa kondoo, lakini tafsiri ya pili mchungaji kama kiongozi. Haleluya, haleluya. Sasa kazi ya mchungaji ni ipi? Kazi ya kwanza ya mchungaji, na kama mchungaji au ili uitwe kiongozi au mchungaji, lazima kuwe na watu unaowachunga kama nilivyokwisha kusema. Wewe uliye baba, kuna mama na watoto unawachunga kwenye hiyo familia. Wewe uliye mtoto wa kwanza katika hiyo familia, kuna wadogo zako unawachunga. Maana kuna mambo ambayo wanakutazama ukiwatangulia mbele yao. Sasa nini kazi ya mchungaji? Kazi ya mchungaji ni kuhakikisha anawachunga hawa walio nyuma yake na hawapotei. Mwambie mwenzako, mchungaji mwenzangu, sikiliza hii. Kazi ya kwanza ya mchungaji ni kuchunga na kuhakikisha hao unaowachunga hawapotei. Tunaelewana kanisa? Kuhakikisha unaowachunga au walioko nyuma yako hawapotei. Maana yake ni lazima uwe mchungaji sahihi. Maana yake ni kwamba kuna roho ya mchungaji inayoenda na kondoo wake. Kuna roho ya mchungaji inayotembea na watu zizini mwake. Angalia, kama kuna mahali ambapo kanisa hilo lina kwashakoo, mchungaji wao ni namba moja kuwa na kwashakoo. Kama kuna mahali kuna upungufu kwa namna fulani, atizama mchungaji wake au tizama kiongozi wa hilo eneo. Kama kuna kundi ambalo lina wayawaya, angalia viongozi wake katika hilo kundi. Amina. Amina, watu wa Mungu. Kama kuna familia ambayo haijakaa sawa sawa, mtazame kiongozi, mtazame mchungaji wa hiyo familia. Umeshawahi kusikia mtu mzima ovyo? Unawaongozaje walioko nyuma yako? Lazima ufike mahali utafakari, mimi kama mchungaji, mimi kama kiongozi kwenye familia yangu, walio nyuma yangu ninawaongozaje? Haleluya, haleluya! Hakikisha unawaongoza hawapotei njia. Maana yake ni kwamba wewe lazima uwe kwenye njia sahihi. Uliye kiongozi wa familia, hakikisha umesimama katika reli ili upate kuwaongoza walioko nyuma yako, ili wapate kufuata mwendo wako, ili wafuate namna unavyoishi, namna unavyotembea, namna unavyoabudu, namna unavyomsifu Mungu. Kuna watu ambao wanakutazama uliye kiongozi katika hiyo familia. Lakini jambo la pili, kazi kubwa ya mchungaji ni kuhakikisha wanapata malisho na kushiba, tena kwa wakati sahihi. Tumekulia kule Lushoto, nilikuwa naona ambavyo makundi ya ng'ombe, au wakati mwingine unaambiwa haya, zamu yako Joyce, uende ukachunge. Na wale wenye makundi makubwa sana ya ng'ombe, kuna vitu vilikuwa vinavalishwa kwenye wanyama wale, lakini kuna lugha za kumfanya yule mchungaji mnyama hata akiwa mbali aweze kumjua kwamba huyo ni mbuzi wangu, huyo ni kondoo wangu, huyo ni ng'ombe wangu. Kwa nini? Kuna kifaa maalum amekifunga, lakini hata wale wanyama wanaifahamu sauti ya mchungaji wao. Na wakati mwingine tumekuwa tukiwapa hata majina, na anapotoka malishoni anahakikisha wamepata malisho mazuri na anawapeleka kuwanywesha maji, na jioni anawafungia kwenye zizi. Sasa Biblia inatuambia kwa habari ya uchungaji wa Yesu, Hata wanapoumwa, wanapopatwa na shida. Kwa sifa ya mchungaji, sifa ya kiongozi ni kujali. Sasa namna uweze kujipima katika hayo maeneo. Je, unahakikisha unachunga vyema? Hao unaongoza hawapotei? Je, unahakikisha wanapata malisho mazuri na kushiba? Je, unahakikisha unawajali hata wanapokuwa na shida? Wanapopatwa na majeraha ya ndani, unahakikisha wako sawa? Na ndipo hapa tukiangalia Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 11 hadi wa 15, utaona Yesu mwenyewe anaamua kujitambulisha. Yesu anaamua kujieleza wazi akisema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema ameacha kule kufanana na Mungu, akaona si kitu cha kushikamana nacho, akaamua kushuka na kuwa mtii, akanyenyekea hadi mauti. Yesu akafanyika kuwa kondoo wa kuchinjwa msalabani ili tu akamilishe uchungaji wake mwema. Leo anaposimama na kusema mimi ndimi mchungaji mwema, ni imani yangu kwamba kila Mkristo hakika anasema kweli Yesu ndiye mchungaji mwema. Makofi tafadhali kwa Bwana Yesu. Yesu anatuthibitishia kwamba yeye amediriki kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Sababu ya kwanza ya kuwa mwema kwa Yesu ni kujitoa kwa ajili yetu. Akamwambia Baba, nitume mimi, niko tayari niwaokoe hawa watu na dhambi zao. Ile siku ya Ijumaa Kuu nilieleza habari ya nguvu ya msalaba. Nikawaambia ni kwa nini leo hii kila mmoja tukiingia kwenye nyumba yake amening'iniza msalaba. Ni kwa nini leo hii tunapoingia kwenye makanisa tu ili tupate kutambua hili ni kanisa la kweli, tunakutana na alama ya msalaba. Tukasema msalaba ni asili ya ushindi kwenye maisha yetu. Msalaba ni kitambulisho. Msalaba tunaweza tukasema ni kombe la ushindi. Kwa hiyo mahali popote utakapoona msalaba, kumbuka nguvu ya mauti iliyotukomboa pale msalabani, mimi na wewe tukafanyika kuwa wazima tena katika jina la Yesu. Amen. Anaendelea kusema hata hawezi kuacha kondoo hata mmoja apotee. Na ndipo tunapokutana na mfano ile ni mifano mitatu akizungumzia vitu vinavyopotea. Yesu anatoa mfano akisema, oneni, anazungumza na hawa watoza ushuru na Mafarisayo wenye kumwekea mashaka kwa habari ya utumishi wake. Akawatolea mfano, ni mchungaji anatoka kwenda kuchunga, ameongozana na hilo kundi la ng'ombe au kondoo au malisho yake, na akatoa mfano wa kondoo. Ana kondoo wake 100, anapoenda kuchunga anafika kondoo mmoja anapotea. Je, hatawaacha wale 99 aende ashughulike kumtafuta yule mmoja aliyepotea? Anaamua kuwajibu kwa mifano ili wapate kupata majibu wao wenyewe. Yamkini Mafarisayo wangejibu kama unavyofikiri wewe kwamba Yesu anapozungumzia habari ya kuacha 99 akaenda kutafuta mmoja. Yamkini angesema ni aheri mmoja angepotea nikabaki na 99. Lakini Yesu hakuingia hilo, amekuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haleluya. Anawaambia ni furaha sana juu mbinguni mwenye dhambi mmoja atubuye. Na mahali pengine akasema wenye afya hawahitaji tabibu. Huwezi kutoka nyumbani una afya yako njema unasema najisikia tu kwenda kutumikiwa drip. Huwezi kwa kweli. Yaani una hamu na sindano. Yesu anasema mwenye afya hahitaji tabibu. Anasema nalikuja kumtafuta huyo mmoja aliyepotea, na ndio maana tunaimba watu wanaporudi kundini, furaha Anasema huyu mwanamke roho itamuuma kwa sababu bila kutimia kwa shilingi moja haiwezi kuita shilingi 10. Lazima ataitafuta, atawasha taa aitafute ili iweze kutimia. Hakuishia hapo, ukiendelea chini tena utakutana na habari ya mwana mpotevu aliyeomba urithi kwa baba yake. Akamwambia, baba, nipe changu mimi nisepe. Hapa hii yote anazungumzia habari ya watu waliopotea. Kisoma katika Rumi mlango wa 5 mstari wa 6, anasema Kristo alikufa kwa ajili yetu akatubeba. Anasema anaporudi kwa furaha akiwa amempata kondoo wake, yule mwanamke anapowasha taa na kufagia fagia akiokota ile shilingi moja iliyopotea, inakuwa ni furaha kwake. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mifano hii yote, kondoo aliyepotea ni mfano wa Mkristo aliyeanguka. Mwambie mwenzako, Mkristo aliyeanguka na kujitenga na kundi anafananishwa na kondoo aliyepotea na kujitenga na kundi la Yesu. Yesu anakutafuta urudi kundini. Yesu anakutafuta unayeishi maisha ya hasara, ishi maisha ya kienyeji, anakutafuta, anakuita kwa jina lako, anakuambia mwanangu, rudi kundini, rudi zizini, niko tayari kukupokea. Mfano wa shilingi iliyopotezwa. Tunaposoma pale, si shilingi iliyopotea, maanake haijapotea yenyewe. Yule mwanamke aliipoteza shilingi. Mfano huu unatufundisha nini? Wapo viongozi wengi ambao leo hii yamkini wanakwaza wengine na kurudi nyuma. Nimeshawahi kuona Wakristo wanapotezwa huko huko kanisani. Wanakwaya, Bwana asifiwe. Mnawatafutaje wale wenzenu waliopotea? Wiki mbili, wiki tatu humuoni na hujui ana shida gani, ana hali gani. Yamkini amekwazwa tu hapo na viongozi, lakini mkampoteza huyo. Yuko kwenye jumuiya, kuna namna ambavyo kuna mambo hayaendi sawa, mkamuumiza na kumjeruhi, mmempoteza huyo. Ile shilingi haikupotea yenyewe, yule mwanamke alipoteza ile shilingi, lakini aliwasha taa na kuchukua fagio na kuanza kuitafuta. Tumealikwa kuwatafuta wenzetu waliorudi nyuma. Haleluya! Usichukulie poa tu. Haumuoni Jumapili ya kwanza, Jumapili na hapa mlivyo wengi sasa. Hata wakati mwingine inawezekana kufahamiana vizuri. Wazee wa kanisa, mmesoma lile neno la waraka, anasema mimi niliye mzee mwenzenu, lihudumieni, lichungeni lile kundi lililo kwenu. Leo hii ukimuuliza mzee wa mtaa fulani, unawajua washarika wako? Hajui, yuko bize na shughuli zako. Wajibu uliopewa utaulizwa, umesimamaje katika hiyo nafasi yako ya uzee wa kanisa? Umelichunga hilo kundi? Kumbuka wanakutazama wewe kama kiongozi wao katika huo mtaa. Umesimama sawa sawa? Mbona maisha yako yanaenda ndivyo sivyo? Mbona wanakuona si moto wala si baridi? Haleluya! Chunga hilo kundi la Mungu alilokuitia. Ninyi viongozi wa kwaya, viongozi katika maeneo tofauti tofauti, umepewa huo wajibu mzito mno. Tafuta kumpendeza Mungu na hao wanadamu walioitiwa. Mfano wa mwana mpotevu aliyeondoka nyumbani tena kwa kiburi na jeuri. Tunaona namna ambavyo alimdai babake, nipe mali yangu inayonizunguka, tumalizane kungali mapema, nipe urithi wangu. Lakini tunaona baadaye akakaa na kufikiri sana, sema leo hii ninakula na nguruwe mimi, watu nyumbani mwa baba yangu wanawafanya kazi wengi, wanakula chakula tu, wanaingia na kutoka kwa baba yangu. Biblia inasema akajiwazisha moyoni mwake akasema, nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba, sistahili hata kuitwa mtoto wako mimi, nifanye tu kwa mmoja wa wafanyakazi wako. Mifano hii yote inatupa funzo. Kama mwenye kondoo asingelitafuta, asingempata kondoo aliyepungukiwa. Huyu mwanamke kama asingeliwasha taa na kutafuta kilichopotea, asingeona shilingi yake na angekuwa na upungufu katika hilo eneo.
Jumla, lakini mpaka leo tunasimama kusoma habari zake. Mpendwa, Yesu anasimama kama mchungaji mwema. Soma katika ile Zaburi ya 23, anasema Bwana, hebu tuiseme kwa pamoja. Bwana. Washarika wa Makorora, semeni Zaburi ya 23. Sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Mmenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata. Nami mshangilie Bwana kwa ajili ya neno.